Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kukutana kuzungumza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na si kwa ujanja wetu au kwa kujua kwetu, ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijaanza mada, kuna dada yetu ambaye amefanikisha hii kazi kufanyika. Alifanikisha kazi ya Nyadhona na akafanikisha kazi ya hapa. Huyu dada yetu ni mgonjwa. Tumfanyieni fataha, Allah subhanahu wa ta'ala ampatie shifa, Allah subhanahu wa ta'ala ampatie afya, na Allah subhanahu wa ta'ala siku ile atafika mbele ya haki, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie Jannatul Firdaus, yeye na wazazi wake na ahli yake yote. Kwa hivyo tumfanyieni fataha moja kwa niaba yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mada ya leo nimepewa dakika 25. Mada ya leo, je, Mungu ni moja au ni zaidi ya moja? Kama Mungu ni moja, kwa nini sisi wanadamu tusiabudu huyo Mungu moja? Na kwa nini sisi Waislamu, kama Mungu wetu ni moja na ndiye aliyetuumba, kwa nini sisi tunaingia nyumba ya ibada aina tofauti tofauti? Ina maana hatujajua Mungu wetu ni moja. Je, tunaangalia manabii wa Mwenyezi Mungu. Manabii hawa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mmoja wao, mwingine ni Musa alayhi salam, na wa pili ni Nabii Isa alayhi salam. Hawa manabii tatu, yani wanadamu wamechanganyikiwa. Mmoja anasema ameleta dini ya Uyahudi, mwingine wanasema ameleta dini ya Kinasara, wengine wanasema Muhammad naye ameleta dini ya Uislamu. Kwa hivyo tunataka kujua hawa manabii wawili walituambia Mungu ni moja au ni zaidi ya moja. Kisha tutafuatisha, je, hawa manabii watatu walipofika duniani, huyo Mungu moja waliabudu kwa namna moja au namna tofauti? Kwa hivyo naanza na Musa, kwani huyu Musa alikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alikuwa kabla ya Isa alaihi salam. Je, huyu Musa alipofika kwa wana wa Israeli aliwaambia wana wa Israeli, je, Mungu wao ni Mungu moja au ni zaidi ya moja? Tunaangalia kumbukumbu la Taurati. Je, wewe Musa mtume wa Mungu ulipofika duniani uliambia wanadamu wenzako Mungu ni zaidi ya moja au Mungu ni moja? Musa anatuambia katika Kumbukumbu la Taurati 6:4 inasema hivi: sikizeni enyi wana wa Israeli. Huyu ni Musa anaongea na wana wa Israeli. Enyi wana wa Israeli, sikieni Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Musa anaambia wana wa Israeli, Mungu wetu sisi wanadamu wote ni Mungu mmoja peke yake. Kisha tumwabudu huyu Mungu mmoja kwa moyo mmoja, kwa roho moja, kwa nguvu zetu zote. Huyu ndio Musa mtume wa Mungu anatuambia wanadamu wamwabudu Mungu mmoja. Je, wewe Musa mtume wa Mungu ulipojua Mungu ni moja na ukawaambia wana wa Israeli Mungu ni moja, je, uliwaamrisha alikwambiaje umwabudu yeye peke yake au ujenge tengeze masanamu, usujudie masanamu? Tunaangalia kitabu cha Kutoka 21. Musa anaambiwa, wewe Musa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila Mungu mmoja peke yake, wala asijifanyie sanamu ya kuchonga. Musa anaamrishwa na Mwenyezi Mungu asichonge sanamu aina yoyote.
Kwani ukichonga sanamu unamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukiashiria kuabudu ile sanamu kupitia ile sanamu na maabudu Mwenyezi Mungu, basi hiyo itakuwa ni shirki. Musa anaambia wana wa Israeli, Mungu wetu ni Mungu mmoja, kisha wamwabudu huyo Mungu mmoja peke yake. Hii ndiyo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilimfikia Mtume Musa au Nabii Musa. Licha leo wanadamu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu wakichonga chonga masanamu kisha wanamsujudia sanamu. Tunaenda kwa Isa bin Maryam kwa sababu dakika niliyopewa ni chache, nitaenda haraka haraka. Tutaenda kwa Isa. Je, wewe Yesu mtume wa Mungu ulipofika duniani ulituambia wewe ndio Mungu au kuna Mungu aliyekutuma? Je, kama kuna Mungu aliyekutuma wewe Yesu, huyo Mungu ni Mungu wangapi? Ni moja, ni wawili, ni watatu? Je, kama ni moja, anafaa kuabudiwa namna gani? Je, wewe Musa ulipojua Mungu ni moja na akakwambia usichonge sanamu, alikufundisha ibada namna gani? 34:8 kitabu cha Kutoka. Nafikiri vitabu mko nazo tu kwa simu. Kitabu cha Kutoka, Musa tunaambiwa Musa akafanya karaka. Ukisikia karaka Kiarabu inaitwa rukuu. Maana yake hivi, Musa akafanya karaka akainamisha kichwa chake. Ukisikia kichwa ndio hii. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi. Nchi ndio hii chini hapo. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu hivi. Hii ndio ibada aliyopewa Nabii Musa. Musa anaambiwa amsujudie Mwenyezi Mungu. Kisha Musa akamsujudia Mwenyezi Mungu. Je, wewe Musa uliwaambia wana wa Israeli Mungu ni moja? Je, uliwafundisha ibada? Tutaangalia kwa vitabu. Kitabu cha Nyakati 7 aya ya 3. Huyu ni Musa anaambia wana wa Israeli, yeye akafata amri ya Mwenyezi Mungu akamsujudia Mungu. Je, wewe Musa uliwaambia wana wa Israeli wamsujudie Mungu au wapige vigelegele? Tutaangalia wana wa Israeli kama wamepiga ngoma au walimsujudia Mungu. Nyakati wa pili 7:3 tunaambiwa wakaamka asubuhi na mapema wana wa Israeli. Uliposhuka ule moto, ina maana kuna moto ilikuwa inashuka. Ule moto ilikuwa inashuka juu ya nyumba. Wana wa Israeli wakasujudu hivi, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Mungu. Huyu ndio Musa anatuambia Mungu ni moja, kisha ibada yake anamsujudia Mwenyezi Mungu hivi, na akaamrisha wana wa Israeli wamsujudie Mwenyezi Mungu. Je, wewe Yesu ulikuwa duniani baada ya Musa? Musa ametuambia Mungu ni moja, kisha akatuambia tumsujudie Mungu. Je, wewe Yesu ulikuwa hapa duniani baada ya Musa? Kwani Mungu ni wangapi? Aliyekutuma ni Mungu mmoja au ni Mungu wawili au watatu? Kitabu cha Yohana 17 aya ya 3 inasema hivi. Huyu ni Yesu anatuambia, na uzima wa milele ndio hii, na kila mtu anatafuta uzima wa milele. Kisha Yesu anatuambia, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Kisha huyo Mungu wa pekee ndiyo Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake Mungu ni moja, ukisikia pekee hakuna mwingine, ni moja tu. Na Isa bin Maryam au Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu, hawezi kuwa zaidi ya mtume. Yeye ni mtume wa Mungu. Je, wewe Isa, baada ya kutuambia wewe ni mtume wa Mungu, Mungu ni wangapi? Unasoma kitabu cha Marko 12:28.
Yesu anaambia, sikizeni enyi wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Yesu anaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Kama vile Musa alivyosema, anawaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Je, wewe Yesu, baada ya kujua Mungu ni mmoja, na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Utasoma kitabu cha Timotheo 2:5. Timotheo anatuambia kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mmoja. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu. Hivi ndio Timotheo anatuambia, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja na Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, mwanadamu Kristo Yesu. Je, wewe Yesu, baada ya kuambiwa wewe ni mwanadamu na tukajua wewe ni mwanadamu, ulimsujudia Mungu au hukumsujudia Mungu? Je, uliamrisha viumbe wamsujudie Mungu au wasimsujudie Mungu? 4:10 mambo ni ya Mathayo. Kitabu cha Mathayo 4:10 inasema hivi. Yesu anamkemea shetani, anaambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Ina maana Yesu alisoma Taurati na Zaburi. Kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hivi na Musa alimsujudia Mwenyezi Mungu na akatuambia Mungu ni moja. Yesu akatuambia Mungu ni moja na akaamrisha viumbe wamsujudie Mungu hivi. Je, wewe Yesu uliamrisha viumbe wamsujudie Mungu ukapiga vigelegele au ukamsujudia Mungu? Kitabu cha Mathayo 26:39 inasema hivi. Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema hivi. Huyu ni Yesu anatuambia tumwabudu Mungu tukimsujudia Mungu, na akatuambia tusiabudu Mungu wawili watatu, Mungu wetu ni mmoja. Je, wewe Muhammad, Yesu alituambia Mungu ni mmoja na Musa akatuambia Mungu ni mmoja. Je, wewe Muhammad ulikuja baada ya hao manabii wawili, ulipofika duniani ulituambia sisi wanadamu Mungu ni moja au ni zaidi ya moja? Je, kwanza Mungu wetu ni Mungu wa aina gani? Ni Mungu mzazi au Mungu muumbaji? Allahu Akbar. Unasoma Suratul Ikhlas, Qur'ani 112 aya ya 1 inatueleza sifa ya Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasema, sema Muhammad anaambiwa aseme, aseme na sisi wanadamu wenzake, aseme Mungu wetu ni Mungu mmoja peke yake. Kisha huyu Mungu wetu si Mungu mzazi, ni Mungu muumbaji. Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ukisema Mungu amezaa ana mtoto, basi wewe unamdunisha Mungu aliyekuumba. Ukisema Mungu amezaliwa, atakuwa kiumbe mwenzako. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kisha huyu Mungu wetu hakuna kiumbe inafanana naye hata mmoja. Hii ndiyo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa Mungu wetu ni Mungu mmoja. Je, wewe Mtume Muhammad unatuambiaje kuhusu sifa ya Mungu? Umetuambia Mungu hazai, hakuzaliwa na hakuna kiumbe inafanana naye. Qur'ani 2:255 inasema hivi. Acha nifungue Qur'ani 2:255. Haya, Qur'ani 2:255 inasema hivi. Huyo ndio Mungu wa kweli. Qur'ani 2:255 inatuambia sifa ya Mwenyezi Mungu.
Kwani leo wanadamu wamevuka mpaka wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatuambia viumbe pia wanakuwa Mungu. Sifa ya Mwenyezi Mungu ndio hii. Mungu halali, hachoki kabisa, halali wala hachoki. Ukisema Mungu anafanana na wewe, atakuwa kiumbe mwenzako. Ukisema Mungu amezaliwa, atakuwa kiumbe mwenzako. Atakuwa Mungu duni sana ambaye hawezi kuhukumu viumbe vyake. Ni Mungu ambaye hatakuwa na mwelekeo. Mungu wetu hana sifa ya kulala wala sifa ya kukula. Huyu ndio Mungu wa kweli. Qur'ani 2:255. Nimefikia. Inasema hivi: Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, msimamia kila jambo. Yeye Mungu anasimamia kila jambo yetu ya binadamu. Yeye ndio anatupatia afya, yeye ndio anatupatia watoto, yeye ndio anatupatia mali, yeye ndio ametukadiria wakati wetu wa kukufa, na yeye ndio anatufufua siku ya mwisho, yeye ndio atatuleta mbele ya hisabu. Huyu ndio Mungu wa kweli. Tunaambia yeye msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala Mungu wetu. Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni, duniani na vilivyomo duniani. Na ni nani awezaye kuombea mbele yake Mwenyezi Mungu? Huyu ndio Mungu wetu mwenye hiyo sifa. Je, wewe Muhammad, baada ya kujua Mungu ni moja na Mungu wetu sifa yake halali, hachoki, hasinzii, je, wewe ni nani kwake? Tutasoma Qur'ani 28 48 29 Qur'an. Sikizeni, hapo ndo tunaambiwa paka ibada ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. 28:49 Qur'ani inatuambia huyu ndio Mungu wa kweli na tumwabudu huyo Mungu wetu peke yake, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah ndio anatuambia yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongovu na dini ya haki ili aitukuze juu ya dini zote. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Waislamu ni wanadamu wanahurumiana wao kwa wao. Ukisikia Muislamu mwenzako kuna shida, unamsikitikia, unamsaidia. Ndio tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Tunaambiwa kisha utawaona wakiinama, yani wakiinama kwa kurukuu hivi. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja hivi. Utaona Waislamu na mtume wao wanainama, wanarukuu, wanasujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Na hakuna mwanadamu anaabudu Mwenyezi Mungu kwa kumsujudia isipokuwa Waislamu peke yao. Waislamu peke yao ndio wanamsujudia Mwenyezi Mungu na hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Na hii ndiyo kazi ya manabii walipofika duniani, wakatuambia tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu sisi tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Nitawasomea Qur'ani 3, Qur'ani 3:64. Haya, acha nitoe hiyo 3:64. Qur'ani 3:64. Kuna dakika imeenda sana. Qur'ani 3:64 Tunaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu tunaambiwa tuwaite wanadamu wenzetu, lakini siku hizi tunalala kabisa, hatuiti watu. Singizi nono kweli. Na ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaambiwa tuwaite wanadamu wenzetu, lakini tumekataa jukumu letu. Kazi yetu hatuelewi kabisa. Tunaambiwa tuwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu tukitumia hikma na mawaidha mema, kisha tujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kutukana wao au kutukana dini yao. Sawa? Hiyo ndio jukumu tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumekataa jukumu tuliopewa. Kwa hivyo sisi Waislamu tunafaa kuamka, tusimame mbele ya wanadamu wenzetu, tuwaeleze haki. Sawa Waislamu? Baada ya hapo mimi najua maswali yatakuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kwa ajili ya muda na naona masaa yanakimbia, itabidi tuingie moja kwa moja kwa maswali. Kama uko hapa na kuna swali huwa inakusumbua kuhusu Uislamu, swali ambao nimesema haturuhusu ni swali ya siasa, hiyo haturuhusu hapa. Lakini swali yoyote ya dini ungependa kuuliza, uko na nafasi, kwa sababu Uislamu kwanza umesimamishwa na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, na nguzo ya pili ni sala. Sala ndio ile unasikia tunaitwa kila wakati tuje kuswali mara tano kwa msikiti, na kuna swala zingine za sunna. So hiyo ndio nguzo ya pili. Nguzo ya tatu ni zaka. Zaka ni kwa wale ambao wana uwezo, wanatoa kwa ajili ya kumaliza umaskini katika mujtama ambao wako karibu, unawapatia wale wako chini yako. Na kwanza unaanza na nyumbani, watu wa nyumbani, alafu unakuja ukisaidia wale wengine. Lakini mamako au babako huwezi kumpatia zaka, hapana. Mali yako ni haki yake, umsaidie kwa namna yoyote. Ya nne ni kufunga saumu, ambao tunafunga katika mwezi wa Ramadhani, ambao tuko karibu kuingia katika mwezi wa Shabani, alafu tuingie mwezi wa Ramadhani. Tunafunga siku 30, lakini hatufungi kama ile ya Shakahola. Sawa, eh? Sije mkasema naona Ithiramu nao ne maraji ya kuhigata Shakahola. Hapana, sisi hatufungi hivyo. Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Naona, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Na ndio unaona hii miaka yote tumefunga, haujawahi sikia ati Muislamu amefunga amekufa kwa sababu amefunga. Kwa nini? Kwa sababu tunafuata utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameweka. Leo tulisahau vitabu, kuna ndugu zetu wako njiani wanaleta inshallah, lakini naona tafsiri ya Baruani imepatikana. So na katika kufunga katika Waislamu kuna watu ambao hawafungi, sio kama Shakahola. Ndio nikakwambia Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameipangilia vizuri. Katika kufunga kwa Uislamu kuna watu ambao hawafungi. Watu kama watoto wadogo hawafungi. Nanipata vizuri, eh? Na kuna wale watu ambao miaka imeenda sana, yani imesonga sana, ambao hawawezi kustahimili kuanzia asubuhi asikule na asikunywe mpaka jioni. Hao wameruhusiwa wasifunge, watu ambao ni wazee sana, na watu ambao wako na maradhi ambao ni maradhi, kwa mfano, yani maradhi ambayo huwezi kaa muda mrefu kama hujakula, hao pia wako katika hiyo kundi ambao wanaambiwa wasifunge. So kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na wasafiri, mtu aliyesafiri safari ya mbali anafungua, lakini atalipa, atakuja kufunga kisha alipe. So Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amepangilia. Uislamu ni dini Ngai mwenyewe amefageti uria ekwenda. Na ndio unaona sisi hatuombi Mungu tunavyotaka sisi au tunavyopanga sisi, tunaomba Mungu namna Mungu alivyopanga yeye. Tutihoyaga Ngai uria ithuĩ turenda, tuhoyaga Ngai uria Ngai mwenyewe arenda. Hatuwezi kuweka service tuseme service yetu ni ya saa 3 mpaka saa 4 ndio tutaomba Mungu, na wengine waangalie waseme hapana, Sisi service yetu tutaweka saa 8. Hakuna hiyo katika Uislamu. Ni kama ni fajiri, ni fajiri. Imeingia saa 11 na dakika 30 au dakika 40. Siku hizi saa hii kidogo weather imebadilisha, tunaswali na 40 fajiri. Ikiingia ni kila Kenya mahali pote watu wanasali. Ikiingia dhuhuri ni dhuhuri. Si watu wengine waseme hapana, si tutaswali wakati mwingine, hapana. Ni kwa sababu Mungu amepangilia. Na ikifika ni kufunga Ramadhani, imeingia mwezi wa 9 ndio mwezi wa Ramadhani, ni watu wote wafunge. Sio wengine waseme hapana, hii mwezi kuna jua sana, wacha tutafunga ile mwezi mwingine. Hakuna, kwa sababu sio wewe unapanga, ni Mungu anapanga. So kila kitu ni Mungu anapanga. Na nguzo ya tano ni kuhiji. Na hija pia Mwenyezi Mungu hajaweka uzito katika dini. Hakuna dini ambayo Mwenyezi Mungu ameweka wepesi kama dini ya Uislamu, kwa sababu ndio dini Mwenyezi Mungu amependelea wanadamu wawe. Katika hija wanahiji wale ambao wako na uwezo. Kama hauna uwezo, sisi tukibaki hapa, sisi huwa tunachinja. Naona eh? Mungu anatuwekea wepesi. Yaani kama hatujaenda kule, wale wakisimama katika Arafa, sisi tunachinja hapa. Wameenda hija, sisi hatujaweza, hatuna uwezo, kwa sababu Mungu hajatuwekea uzito katika dini ya Uislamu. Ametuwekea wepesi, kwa sababu ndio maumbile ambao Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu, amewaumbia katika mutaratara wa Uislamu. Mpata vizuri eh? Na kuna swala kama la kuenda kwa haja na maji, uthie kioro na maĩ. Kuna watu wengi wanasumbuka, anashangaa anakwira, ai ndingĩhota gũthiĩ kwĩhutia na gũkũ gĩko kĩu gĩothe. Hapana, kwenda kwa haja na maji ni usafi, kwa sababu kwanza hiyo haja ambayo unatoa lazima ujue ni ile chakula ulikula ikiwa mzuri sana, sasa inakuwa ni waste, na waste ikitoka lazima usafishe ile sehemu ndio iwe safi. Ni kwa mfano wewe umeenda kwa choo, hapa kuna choo za wanaume ziko pande hiyo, choo za wanawake ziko pande hii. Ukaenda kwa choo, kuna ile nini ima ya kukalia, choo ya kukalia ama ile ya ingine ambayo iko na ile nini yake. So ukienda kwa mfano choo ya kukalia, umekalia, umemaliza haja yako, kwa nini hauchukui tishu ukapanguza hapo kwa mahali ulikalia huko ndani, alafu ukatoka ukaenda? Lazima utumie maji ili ile uchafu iende iondoke. Sasa kama hiyo unaosha, kwa nini wewe unajibakisha huku bado unabaki na ile nini? Inabidi unatumia maji, unaosha, unakuwa safi. Na huwa naambia watu, we fanya, hebu enda ujiangalie pia. Ukitumia maji alafu uangalie ile nguo ya ndani. No ya andũ maugaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Kĩrĩra gĩkoragwo kĩ ũrathoni, rĩu no mũhaka ũkaheana cararu kũrĩa kũhana. Ukienda kama we unatumia maybe tissue au karatasi, alafu ukaenda haja, alafu ukaangalia nguo yako ya ndani, utakuja kugundua kuna uchafu na utashangaa, mimi ni mtu mzima, inakuwaje kuna uchafu katika nguo yangu ya ndani? Ni kwa sababu maumbile tuliyoumbwa na Mungu, binadamu, ukipanguza bado uchafu inabaki, lakini ukitumia maji uchafu yote inatoka. Ndio unaona hata wakati corona imekuja, mliambiwa tutumie maji, hawakusema tutumie tishu, na tishu ilikuwa kwa sababu wanajua maji ni usafi, maji inaondoa uchafu yote. So ndio unaona na Uislamu ni usafi. Ndio unaona huwa tunatumia maji kila wakati mtu akienda haja, alafu ukitoka unanawa mikono vizuri na sabuni na nini, unakuwa msafi na unaendelea na maisha yako. So nataka tuingie kwa maswali. Nani atakuwa na swali? Anaona hata Mkorino leo amekuja, na namuona injinia wetu pia amekuja kutoka Kafosa, si ndio? Injinia namuona amekuja. Na Kawaya wamekuja, mashallah. Nani anaweza kuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Huwa tunafanya mikutano kama hii kuonyeshana hakuna uadui baina ya Waislamu na Wakristo. Sote ni binadamu, tumeumbwa na Mungu mmoja. Na ile kitirafu iko ni kwa sababu watu hawapendi kumfuata Mwenyezi Mungu na kufanya ibada namna Mwenyezi Mungu ameamrisha. Na naona kiongozi ameingia, tapata nafasi yake. Je, kuna pande hii ya wanaume? Ndio nataka tuanze hapa kwa wanaume. Nani ako na swali? Na wagĩthomo ndakuona wĩ hau thutha, ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũrie kĩmwe. Wagĩthomo ndĩrakuona wĩ hau, ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũrie kĩmwe. Kunaye mtu anaweza kuwa na swali na msumbua kuhusu Islam pande hii kwa wanaume, msiogope kuuliza, ndio kujua. Mpatie microphone. Naona kuna kijana ako hapa, patia yeye microphone tumsikie. Huyu huyu namuona huyu ako nyuma, huyo anaongea na Sheikh Salim. Mpe microphone tumsikie swali yake. Tusikie swali yake kabisa.
Kuuliza ndio kujua. Unaitwa nani?
Njoroge.
Njoroge. Nani manjĩtaga Ngugi? No njĩtagwo Salimu Ngugi wa Nyoike.
Ah,
Njoroge, we ni Muislamu ama Mkristo?
Mkristo.
Asante, ubarikiwe sana. Leo umeingia katika compound ya msikiti. Unajua kuna watu wanasemanga ati ukienda msikitini sijui kuna majini, ukimaliza utaangalia uone kama kuna jini yote hapo. Hakuna jini wala hakuna picha yoyote hapo. Swali ungependa kuuliza Waislamu ni gani?
Ile mkono unatumia kama ukienda choo uoge, utatumia hiyo mkono kula bado?
Naam. Naam. Hapana. Ukienda haja tunatumia mkono wa kushoto, left hand.
Yeah.
Unachuchumaa vizuri hii mkono, ukimwagilia maji unajisafisha vizuri katika ile sehemu ambayo uchafu imetoka. Pata vizuri eh? Kukula huwa tunatumia mkono wa kulia, ndio tumefundishwa katika dini ya Uislamu. Hauwezi kukula na mkono ya kushoto, tunatumia mkono ya kulia kukula chakula. Hata kama unamsalimia mtu unamsalimia na mkono wa kulia. Na wewe ni Mkikuyu, unajua vizuri ati mwana ndanyitagwo na njara ya ũmotho anyitagwo nayo ũrĩa ũtonya thĩinĩ wega kenge. Mkono ya kulia ndio mkono hata Mkikuyu alikuwa anatambua. Unaona eh? Ndio tunaitumia katika mambo yote ya kheri. Mikono yote Mungu amekuumbia, lakini hii ya kushoto ya kusafisha na mambo ingine. Na ndio unaona hata ukienda kwangu nikusalimie na mkono ya kushoto, hiyo ni madharau. Wewe ukienda kwa mtu anakupatia mkono ya kushoto unaona ni madharau. Mundu ageithagio na guoko kwa ũrĩo. Unaona? So kukula tunakula na mkono ya right, hatukuli na mkono ya left.
Yeah, nimejibu.
Yeah. Umejua eh? Na ni vizuri na wewe ufanye hiyo utafiti, uende ukienda haja utumie maji. Ni usafi wa mwili wa nje.
Na
Najua unakaa ukiwa clean, unatumia maji unaona utakuwa very clean. Sawa eh? Na Biblia pia kuna article ambayo inaruhusu watu watumie maji. Kama labda hujaisomewa Qur'ani pia imeruhusu. Unanipata vizuri eh? Ukienda tumia maji kwa sababu maji ni usafi wa mwili ya nje. Na ndio unaona unaambiwa uoge mwili. Huwezi kaa na jasho inanuka na lazima uoge mwili. Unaona? Na sisi Waislamu unaoga mwili na tena ukiingia kwa msikiti unatawadha. Kutawadha unasukutua mdomo na nini, na pia unapiga mswaki vizuri. Unaonanga Waislamu saa zingine tunatumia kijiti na nini, ndio hata ukitoa breath inakuwa breath mzuri, ile ukiongea na mtu hawezi gongwa na harufu ingine ama nini, unaona eh? So Uislamu unafundisha usafi wa kimwili wa nje na tena inakufundisha usafi wa mwili wa ndani. Usafi wa mwili wa ndani ni kuabudu Mungu mara tano kwa siku. Unapeleka hii uso wako chini, ugaturumithia ũthiũ waku thĩ. Nĩ respect ĩtangĩheo mũthamaki ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona ũkana wangĩũka ndũngĩmũturumithĩria ũthiũ thĩ, no Ngai ũrĩa wiki nĩwe ũturumithagĩrio ũthiũ thĩ kumwabudu Mungu. Na sisi Waislamu hatuombi Muhammad kwa sababu kuna watu wana confuse Mungu na Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, yani hatukukutuma ila kwa ajili ya watu wote. Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yesu tunamwamini 100% ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli kuleta ujumbe wa Mungu. Aya nĩ arekio a Ngai matiagĩrĩire kũhoywo, ũrĩa wagĩrĩire kũhoywo nĩ Ngai arĩ o we wika. Arekio a Ngai ndwagĩrĩire kũmahoya. Ufai kuabudu manabii wa Mungu kwa sababu wao wameleta message ya Mungu kukuambia umwabudu Mungu peke yake. Umenipata?
Sawa.
Na kuwa Muislamu sio ngumu. Shahada ni kuamini kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ukiingia kwa msikiti hakuna picha, hakuna picha ya Muhammad, hakuna picha ya nani, kwa sababu wakati wake hakuna teknolojia ya picha. Sawa, eh? Ukiingia ni empty hivyo hivyo. Kuna swali lingine?
Saa hii imetosha.
Kuna swali pale nyuma. Nataka tuende kwa maswali haraka haraka na Hassan ujitayarishe ndio turudi tuwakaribishe viongozi pia waseme mawili matatu. Naam kaka, wanakuita nani? Tulia kidogo tusikie huyu.
Kuna huyu.
Aya, wanakuita nani?
Mimi naitwa Harrison.
Harrison.
Nauliza kama mimi ni Mkristo.
Wewe ni Muislamu Mkristo? Wewe ni Mkristo, asante.
Mtu akitaka kuingia kwa hii dini yenu, kuna ile mpangilio inaendelea ama ni aje?
Naam. Asante sana. Mpangilio kama gani hivi?
Unajua kuna Kuna kama sisi wa Kristo tunaendaga pengine tunaenda kanisani, ukaambiwa lazima usimame nje watu wa kanisa wakupate huko wakuingize kanisani.
Naam. Naam. Naam.
Ndio unataka kujua hii yenu naye mtu akitaka kuingia mnaendaga na mpangilio gani?
Asante sana. Ukitaka kusilimu ama kuingia katika Uislamu, haukai hapa nje ati uingizwe na Waislamu huko ndani. Na msikiti ndio sehemu ambayo hakunanga nafasi ati marafiki ama wale watu wapya wamekuja ati wasimame wasalimie watu, hakuna. Sisi hata hawa mawaziri unaona wakubwa, waziri wakija kwa msikiti huwa tunaswali nao kwa safu moja, na wanaacha bodyguard nje kama sio Waislamu. Tunaswali nao safu moja, na ni waziri mkubwa, naweza pata waziri wa defense tunaswali naye laini moja. Pata eh? Kwa sababu Uislamu imeweka watu wote sawa. Kuwa Muislamu unakuwa Muislamu hapo hapo umekaa. Ni kusema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah, basi unakuwa Muislamu. Maneno mawili tu unakuwa Muislamu. Nĩ kuga nĩ ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua gakwa Ngai ũcio nĩ Ngai ũmwe, ndaciaraga na ndaciarirwo, na nĩ ndaumbũra na kanua gakwa na gwĩtĩkia na ngoro Muhammad nĩ ndungata ya Ngai. Ukitamka hayo maneno na yametoka kwa moyo wako, hiyo ndio inaitwa shahada, usakuwa Muislamu.
Okay.
Hakuna mambo ati ukaribishwe sijui ufanywe nini. Ya pili ni kusali, na hauwezi kusali kama hujasoma. Unakuja unasomeshwa hapa, kuna Ustadhi Juma anakufunza namna ya kusali na kila kitu, na unafunziwa hapa tu, hakuna mahali ingine utafunziwa. Unaambiwa mtu anatawadha, anaanzia mkono hapa, alafu anasukutua mdomo na anasemaje na anaanzaje, alafu ukienda kusali unasema nini, unafanya nini, anakufunza polepole. Baada ya miezi 3 unakuwa umeanza kumwabudu Mola wako. Alafu kama na hakuna malipo, hakuna kadi ati ya kurejista ukuwe Muislamu, hakuna ati utoe 500 ndio uwe Muislamu, hakuna.
Okay.
Kuwa Muislamu ni free, na masomo watu wa kusilimu wanafunzwa free. Wewe masomo yako ni free, unafunzwa free.
Okay.
Kama ulikuwa unatumia kamunyweso, weko ni urang'araga kana urahuthagira karaiko kana ki, indo icio ugatigana nacio. Hiyo mambo unaachana nayo, kwa sababu katika Uislamu ni haramu mambo ya pombe, kwa sababu pombe inalete ufukara katika boma, inalete umaskini. Naona njohi irehaga ukia muciĩ, taro hatirĩ faida ĩnayo. Taro rĩu thĩinĩ wa Central kwa corona thirikari ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ kũrũmĩrĩra deputy president kũgeria kũrũa na njohi, na njohi ĩno ndĩ na ũguni mwĩ nayo. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũnyua kĩndũ, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio ũnyue thubu, kunywa supu, kunywa maziwa, kunywa juice. Wewe kunywa hizi vitu vizuri vizuri. Wewe unashindania na pombe ya kazi gani? Pombe inakusaidia nini? Alafu unaenda hivi unatembea hivi ate imara kama simba. Si mbere kwethiaga ũguo. Nginya ũgethiagĩra kahinda kanini. Ati na unasema imara kama simba. Alafu ĩgĩkinya mĩaka 35, ona ndũngĩhota kũgĩa na mũciĩ. Ta ona wagĩa na mũciĩ, mbegũ ciothe nĩ ciathirire. Koguo no rĩu no ũteithirio nĩ jirani na gũkũ no ũngĩgũteithĩrĩria. Na unaona rĩu ũguo nĩ mahĩtia. Unaona, na wewe ni kijana mdogo, mtu miaka 35 unaona hawezi. Unaona? So Uislamu inakufunza maisha ya hapa duniani na ya kesho akhera. Namna unafaa kuishi duniani. Haufai kuwa miaka 30 na bado unakula kwa mamako. Ati uroka kuuria mamu wanyu niki urugite na uko 30 years surely. Wanaume surely 30 years na unauliza mamako ati niki urugite. Wewe unafaa ndio unaletea mama kitu, unamwachia alafu unaenda shughuli, uko na familia yako pia, maisha yako, unaona eh? Kwa sababu kuna maisha hapa duniani. Naambiwa tusisahau pati yetu katika duniani. Na nipata vizuri eh? So karibu katika Uislamu. Uko tayari?
Sio sahi.
Sio sahi.
Nilikuwa tu nataka kujua.
Ulikuwa tu unataka kujua. So karibu sana katika Uislamu.
Okay.
Aya, ni free, hakuna nini membership card. Hebu mpatie ule kaka alafu ndio nipatie Hassan naye aendelee na haya maswali.
Na Wagithomo yuko hapa.
Na Wagithomo mimi nimemuona kitambo sana.
Unamuona?
Naam. Aya, wanakuita nani?
Mananiita Saboko.
Saboko.
Ndĩroria atĩrĩrĩ, mũrĩ aiganu kana nĩ mũratwenda rĩngĩ?
Asante sana. Wamboko anauliza tumetosheka na watu kuja msikitini au tujatosheka? Yaani wewe Wambogo, Ukitaka kuja nafasi iko. Hii msikiti vyenye unaona hivi, hata mkijaa tunabomoa hii kiwanja yote ni ya msikiti. Tunabomoa tunaongeza. Mnakuja ndani ya msikiti.
Sawa, very good, very good.
Nafasi iko. Alafu Wambugu, uzuri ukija ukiwa Muislamu, yaani ukikuja kumwabudu Mola wako, Mungu anakupa kitu inaitwa nuru. Nuru maana yake unakuwa yani umehama kutoka kwa giza unaingia kwa nuru, unajifahamu, unajua kuna pati yako duniani na kuna kesho, siku ya mwisho. So usione duniani tu ndio unamaliza kazi, hapana. Kuna siku watu wanafufuliwa na wanaenda kuulizwa yale walioyafanya wakiwa duniani.
Sawa, acha ibaki story. Sawa.
Tulia basi, karibu kwa Uislamu.
Kwa hivyo nataka story ibaki. Haya.
Haya, nani huo mwingine?
Ninayo.
Haya, nataka ndio nibadilishe channel. Na naona maswali yameanza kuja. Na kwa mama nakuja huko.
Niko na swali moja.
Wanakuita nani?
Naitwa Mwangi.
Mwangi, asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike.
Kuna hii mada nimesikia tujaguza maneno ya ubatizo.
Naam, ubatizo.
Na kulingana na majina tena ya ubatizo, sasa kama sisi tunatumia Peter, Joseph, na kuna vile na nyinyi tena mko na jina yenu ya Salim, Abubakar, Hassan.
Naam. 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 Naam.
Na unaweza tena swali lingine, unaweza kuta mtu anaitwa Peter ama ako na jina mbili.
Naam.
Ya either Peter na Hassan.
Naam.
Na hiyo kidogo kufafanua tu.
Oh, asante. Hiyo acha nifafanue kwa sababu umesema nikufafanua. Kitu ya kwanza, haya majina kama Peter nini, lazima uangalie jina maana yake. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi wa Nyoike. Mimi nimelelewa katika Roman Catholic, iko hapa Rioki St. Anne. Rioki St. Anne ndio nimelelewa hapo. Nilikuwa altar boy hapo. Nilikuwa naitwa Peter Ngugi wa Nyoike. Lakini Peter nilipoangalia kwa vitabu, nikaangalia katika 1:45, 1:40, 1:42. Hebu niangalilie hapo kitabu cha Yohana.
1:42 mambo ya Yohana.
Muonyeshe hapo.
Haya.
Ndio nimuonyeshe ni kwa nini majina tunabadilisha, anachukua majina mazuri mazuri. 1:42 kama sijakosea.
Inasema hivi.
Naam.
1:42.
Muonyeshe kabisa aone. Vitabu tumechelewa lakini zitafika.
Kuja tu. Inasema hivi.
Kama mimi Peter ilikuwa inamaanisha nini? Naam.
Acha nikuje hapa tuone pamoja. Hapo hapo.
Haraka haraka muda inakimbia.
1:42.
Yohana.
1:42 ndio hii, angalia vizuri tu. 42 ndio hii. Inasema hivi. Akampeleka kwa Yesu.
Akampeleka kwa Yesu.
Naye Yesu akamtazama.
Akamtazama.
Akasema, wewe u Simioni.
Wewe ni Simioni Asanti.
mwana wa Yohana. Nawe utaitwa Kefa.
nawe Na wewe utaitwa Kefa.
Tafsiri yake,
tafsiri ya jina Kefa, Sikiza, kumbe Peter ni tafsiri ya the name Kefa.
Petero.
Sio original name. Original name ni Kefa. Tafsiri ya Kefa ni Petro. Petro maana yake nini?
Au jiwe.
Au jiwe. Rĩu rora, ũngĩciara mwana ũmwĩte wewe ihiga rĩ, no ihiga nĩ kĩndũ kidogo. Naona so Peter inamaanisha jiwe. Rĩu ũngĩciara mwana ũmwĩte ihiga, no ihiga rĩtiguaga. Na nĩkĩo ona no ũhe mwana rĩtwa, rĩgakorwo rĩtwa rĩu ti rĩega kwĩ mwana waku. Carĩria mwana waku rĩtwa rĩega. Marĩtwa ma Gĩkũyũ rĩtieheragio, na nĩkĩo niĩ ndĩretwo Salim Ngugi wa Nyoike, tondũ marĩtwa ma Gĩkũyũ maheanagwo na rika, nĩ marĩtwa mega, ti marĩtwa ma irumi. No athũngũ rĩrĩa mokire nĩ marehire marĩtwa mena irumi, walileta majina ingine ina matusi, kwa sababu ni majina ya kwao. Majina ingine hayana maana, wakatuletea sisi, wakatu expose tukuwe na hiyo majina. Katika Uislamu hauchukui majina ya watu ati Waarabu, hapana. Unachukua majina ya manabii au watu wema. Kwa mfano, unachukua jina Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Unachukua jina Isa. Isa ndio Yesu, alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na duniani hakuna watu wanachukua jina kama hiyo isipokuwa Waislamu. So katika Uislamu unachukua ile jina mzuri. Na kama majina yako wewe hutaki hiyo, wewe unataka usilimu na uitwe Ngugi wa Nyoike, haijakatazwa. Wewe unaitwa Ngugi wa Nyoike na unaendelea kusali.
Nanipata vizuri eh? So hakuna mtu ana expose, lakini ukiitwa Salim, Salim maana yake ni mwenye kujinyenyekeza, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. So sisi tunatafuta yale majina yako na maana mazuri ndio unayachukua. Hauchukui jina ambalo hujui maana yake. Ukitasikia Muislamu anaitwa Rashid Kamau, Rashid ni kiongozi, ni mutongoria. Na nikio ũrona Agĩkũyũ maheanaga marĩtwa mega. Waigua Mwangi nĩ rika rĩetagwo rika rĩa Mwangi. Yaani majina yao yote yalikuwa ni majina mazuri.
Hiyo majina sasa Salim ama Hassan ama inatoka ndio ikuje kwako na uifafanue hivyo, na kuna vile ulitoka wapi hizo jina?
Hii majina imetokana na watu wema venye nimekueleza. Hassan na maana yake ni mtu mzuri. Unaona eh? Rashid maana yake ni kiongozi, ni majina mazuri. Yeah, hatuchukui jina ambayo haina maana, lazima uangalie. Muhammad maana yake iko. Unaambiwa maneno yake yote ni mazuri na matendo yake ni mazuri. So ndio unasikia mtu anachukua jina Muhammad. Muhammad nabii wa Mungu. Musa tunachukua majina kama hayo, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. So unachukua majina ya watu wazuri. Sio unachukua tu majina hivi hivi. Lazima uangalie hata jina ukiita linatoka wapi. So ndio tunatumia majina ya manabii most of time.
Guza sasa pande ya ubatizo.
Kwa upande wa ubatizo sisi Waislamu hatubatizwi. Kwa sababu unabatiza mtu kwa sababu gani? Unabatiza mtu kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naona unachukua mtoto unaenda kubatiza. Kubatiza mtoto is not biblical wala haina historia ya kubatiza mtoto. There isn't. Na hakuna historia ati kuna mtoto alibatizwa. Hakuna. This is something ambao watu wamecook on na wakaleta kwa Afrika. Unajua Afrika tuna one thing ambao ni problem tuko nayo. Kwa sababu tu huwa tunafuata what the white man says. Kwa saa hii wana expose kwetu kitu inaitwa gayism. Kama hujajua. Na kuna churches ambao wamekubali. Kama hujajua, Roman Catholic walikuwa wametangaza juzi kupitia Pope. Iko on record, sio kitu isipokuwa Wakenya wengi wale ma Pope, wale fathers wa Kenya wameikataa kataa. Lakini is a time wanapewa tu muda. Anglican walikuwa wameikubali mwanzo. Unaona? So wanakuja wakipush the agenda kwetu. Sasa gayism kwa muhiano we kuhikia mũndũrũme rĩ, thĩinĩ wa Gĩkũyũ kwaca gũngĩonekire kĩndũ ta kĩu, ona nĩ kũgaragario na mwatũ inyuĩ mũkue mũthiĩ na kũu. Tondũ nĩ kĩndũ kĩũru na gĩconoko. Na thĩinĩ wa ũithĩramu ũndũ ta ũcio nĩ mũrekananie biũ. Ona shehe ũrĩa wĩ Saudi Arabia ndangĩthubutu kũgweta. Ti atĩ kwanza kũgweta ndangĩtĩkĩra. Manake anajua repercussion yenye itakuwa dunia nzima. Because ũhoro wa Ngai ndwendaga itherũ. But angalia mtu kama Pope anasimama anasema father no metĩkĩrĩtio mahikithanie mũndũrũme na mũndũrũme na mũtumia na mũtumia. Nĩkĩ? Kwĩna mũndũ wĩ thutha wao ũra push that agenda. Na wewe tu ũrarengwo, sio wewe unalengwa. After 50 years wanajua huu mtoto wako ataingia kwa hiyo mtego yao. We hawana haja na wewe, wanajua unajua uwezi ingia hiyo, lakini wanalenga nani? Hawa watu wadogo. So kama hatutakaa tuweke society yetu na tabia yetu, sio kila kitu unaletewa unapokea, hapana. Lazima utumie akili, huthagira akili uria kwagiriire. Nanipata vizuri eh? So katika kubatiza sisi hatubatizi mtu, sisi mtu anafanya shahada. Pili, hakuna dhambi ambayo wewe mtu anaweza kukubebea, hakuna katika Uislamu. Ni wewe wahitia ukahoya Ngai waku muhera, na ti gũthiĩ kwĩra mũndũ thahu waku kana mehia maku, ti gũthiĩ kũhera kwĩ mũndũ atĩ akwĩrage nĩ ndakuohera. Na nĩguo niĩ ndekaga, I'm sorry to say so, tondũ ndarĩ handũ hairũ mũno, ndathiaga ngaturia maru wa kana ngĩra father niĩ nĩ njĩhĩtie, nĩ thiĩte na mũtumia wene na kĩ na kĩ, akanjĩra ndũkamake nĩ woherwo, thiĩ uge baba witũ ũrĩ igũrũ maita 20, thiĩ uge Maria mũtheru maita 15. Ũngĩra atĩa mũndũ mahĩtia maku ĩ? No hĩtĩirie Ngai, wagĩrĩire kũhera kwĩ Ngai thĩinĩ wa ũithĩramu. Ndwagĩrĩire kwanza ukitangaza dhambi zako, kama umezini alafu unaenda kuambia mtu hiyo kwanza hiyo inakuwa ni makosa juu ya makosa, kwa sababu ni kama una yani taurete na gwĩka mehia, Ni kama unajisifu na kufanya dhambi.
Yani ujisifu naye.
Ukifanya dhambi unarudi kwa Mungu, unatubu kwa Mungu na unaachana na hiyo dhambi kabisa. Usiwahi rudia, unaachana na unaambia Mungu, mimi nimechukua ahadi kwako, hii dhambi naacha kabisa. Lakini sio uende kutangazia watu. Kutangazia watu katika Uislamu tena hiyo ni dhambi nyingine.
Nimeelewa hapa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Karibu kwa Uislamu.
Asante.
Sema bismi.
Ndio tunamaliza hivyo.
Yes.
Ninaona unacheka. Unajua nakuita katika kheri, katika haki. Karibu katika Uislamu. Huo unaswali hapa mara 5 kwa siku. Na katika Uislamu nisichukue muda sana manake najua time nayo inakimbia. Wenzetu naona wamekwama kabisa hao. Tutapata tumemaliza. Katika Uislamu mundu ahuruka tutitindaga tugitwara mocarĩ. Ũngĩhurũkĩra mũciĩ no gũthiĩ ta gwa cibũ ũguo mũkoya marũa, gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ mocarĩ. Ũgathiĩ ũgacokio harĩa tĩri ũcoke tĩri-inĩ, unarudishwa kwa mchanga. Tunamaliza hiyo, kwa sababu hakuna haja ya kuweka hiyo gharama kubwa. Mtu akikufa, saidia mtu akiwa hai. Wewe unanunulia mama yako sanduku ya 30,000 na wakati labda hata amekufa kwa sababu ya njaa, ni faida gani unafanya? Muangalie wakati ako hai. Na mtu akikufa, manabii wote wamefunza, anafungwa na kitambaa nyeupe, ohagwo na suka mweru, inaitwa sanda. Hakuna faida ya kuvalisha maiti suti, kwa sababu suti mletee akiwa hai avae, asikia kwa raha zake. Ama wewe ungependa mtu akuletee kitu wakati umekufa?
Hapana.
Unataka ukiwa hai?
Hapa mimi nataka nikiwa hai.
Alafu sasa si ndio hivyo? Sasa wewe Muislamu, tumalize hiyo mada. Kuna mwingine ako na swali pande ya wanaume.
Huyu yuko.
Lete hiyo swali alafu tukuje kwa wanawake haraka haraka. Naona watu kidogo wameanza kunini kidogo, unajua hapa mambo ya katikati ikilete shida, yani hapa kwa nini?
Hai.
Kuna kitu tunaitanga minyoa. Ni minyoa ama tunaitanga aje ikianza kuleta shida?
Swali kwa mingi.
Naona maswali mengi sana.
Mkorino ako hapa wa Githomo.
Mkorino tena naye ako na swali wa Githomo.
Haya, na yako leta.
Na hii ndio tunapenda. Yaani usione ukiona Muislamu kama ni adui. Tunafaa tunakaa pamoja, unaulizana swali. Wewe hatulazimishi mtu kuwa Muislamu. Wewe unakuwa for your own choice. Tunakuambia kazi yetu ni kukufikishia. Wanakuita nani?
Jitagwa Thomas Jehia.
Thomas Jehia, ehe.
Swali yangu ilikuwa ya sijui kama nitaita vizuri tonyongo hii umeweka hapa kwa msikiti.
Swali yako Ehe.
Juu kanisa yetu unapata ni msalaba tumeweka.
Naam.
Swali hiyo ingine ni kwa Uislamu uanga mna tuguitaga kurua.
Naam. Na ni swali nzuri sana. Anauliza kwanza kwa nini nyinyi mnaweka, anaona msikiti ikijengwa kuna kama ni nyungu hivi, anasema inawekwa pale juu, lakini kwao kwa kanisa wanaweka msalaba. Sasa kwa nini wao waweke msalaba na nyinyi muweke hivyo? Ya pili anauliza kwa nini nyinyi mnatairisha watoto wakiwa wadogo, ama sio hivyo? Hiyo ya kutairisha hakuwa amemaliza, lakini nilikuwa nadhani kama ni sisi wa upande wa Kikuyu alikuwa maybe anamaanisha, lakini ungempatia tumsikie, tumpatie tumsikie hiyo ya kutairisha ndio ya nini. Unajua sisi kama ni mundu kugimara tene twagimaraga mundu arikia thukuru, yani primary ukimaliza o muthee akwiraga we wagimara utarikitie ndungirikia thukuru.
Nimemaliza.
Oh, ndio hiyo eh?
Yani.
Nafasi ni yako. Kwa nini nyinyi hamweki msalaba kwa msikiti? Na kwa nini mnatairisha watoto wakiwa wadogo na badala muache kwanza wakuekue wakubwa ndio mtairishe? Kwa nini mnafanya hivyo? Haya, swali hiyo. Alafu ndio uingie kwa mama. Najua maswali ni mengi sana, uchukue pia maswali matatu, ikifika na 40 tunafunga. Alafu kuna kiongozi hapa tumpe nafasi pia naye asalimie watu, alafu ndio tumalizie utaratibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani mwenye kuuliza swali? Mwenye microphone nyingine? Amemaliza? Oh, ilisha. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo
Aliuliza kwa nini nyinyi mnaweka hizo manyungu pale?
Kwanza kuweka hizo nyungu, hiyo ni desturi ya katika mpangilio wa kujenga, ni design ya kujenga msikiti tangu miaka ya zamani.
Na kwa nini mnatahiri watoto?
Ndio naona Hii design ya msikiti unaona iko na nyungu hivi. Ukienda Saudi Arabia utapata, ukienda Amerika utapata hivyo hivyo, ukienda South America utapata hivyo, ukienda huko Australia utapata hivyo. Ni desturi tu ya kupanga, ni design ya kujenga msikiti, lakini si ati kuna kitu ati ya maa ati utasema pengine naabudiwa au kitu kama hiyo, hakuna. Ni design tu ya kutengeneza msikiti, na ilikuwa mpaka wakati hata ile msikiti iko Yerusalemu, msikiti ile iko Yerusalemu ambaye akina Suleimani na akina Daudi, msikiti inaitwa Masjid Aqsa uko pale Jerusalemu mpaka wa leo. Hiyo design ni hiyo hiyo na zimejengwa. Msikiti ingine imejengwa in the 6th century inaitwa the Dome of the Rock. Pia ukiangalia design ni hiyo hiyo. Ukienda msikiti wa Maka ni hivyo hivyo. Popote ukienda Madina ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni design ile ya kujenga msikiti. Na pia ukiangalia hiyo design, ama mnaona, si mnaona iko smart ama sio smart? Hiyo design mnaionaje? Muone hana ate, muona ko hana atia? Wewe muone kuuria kiuria. Uona ko hana atia? Ka design ningetaka microphone pale. Kwa sababu anaongea na Ali, ningeomba microphone pale please. Kwa huyo jamaa. Unengere ucio kũrĩte kĩũria. Ũcio ũngĩ. No kũrĩte kĩũria. Design hiyo ona nĩ hana atĩa? Nĩ thaka, ni thaka. Oh, kwa hivyo hiyo ndio hivi ndivyo. Haya, swali ya pili ilikuwa gani?
Kwa nini unatahirisha watoto? Unatahirisha watoto mapema?
Oh. Katika desturi ya Kiislamu watoto wanafaa kutahirishwa wakiwa na siku 8 kwa sababu tunafuata manabii. Ndĩmũrie kĩũria. Ithe mũtiũĩ Jesu?
Ĩĩ.
Aruithirio na thikũ cigana?
8. 8.
Thikũ cigana?
8.
Kamũtha we aruithirio na thikũ cigana?
8.
Aruithirio na thikũ cigana?
8.
Thikũ 8. Nĩ akuire?
Aca.
Harĩ ũndũ ekire? Kana ge kanini ũkaruithio ge kanini, ngothi ya ĩyo ĩrĩa ngothi ĩrĩa yake ĩrĩa yatinio ngothi ĩyo nĩ ahotaga kũhona na ihenya mũno gũkĩra mũndũ mũgima. Nĩ ũrona mũndũ mũgima aruĩte mũndũ mũgima ta ũrĩa anake maruaga marĩ agima biũ. Nĩ ũrona nĩ atĩkaga time mũno akahonia kĩronda kana tiguo? No kana ũgĩkaruithia kanini ngothi yake ĩnyitagana na ihenya mũno. No ĩyo nĩyo desturi ĩrĩa yarĩ kuo. Manabii ũguo nĩguo maruithagia ciana ciao. O tiga Ibrahimu. Ibrahimu abundithirio ũhoro wa kũrua mũthuri mũkũrũ, na akĩnyita ciana ciake cia mũciĩ, nyũmba yake yothe, kinya arĩa aruti a wĩra, agĩciruithia ciothe. No nĩ thĩinĩ wa desturi ya Gĩithĩramu twĩrĩtwo mwana aruithio ena thikũ 8, na thikũ icio 8 nĩcio heaga mwana waku rĩtwa, ũkamũhe rĩtwa. Na akorwo nĩ mwanake agĩrĩirwo nĩ mbũri ici, mbũri cigana? Mbũri 2, na mũirĩtu mbũri kĩ? 1. Na angĩkorwo twaheanaga mbũri cigana mwanake aciarwo? Haiya, kamwariganĩirwo. Agĩkũyũ twaheanaga mbũri cigana mwanake aciarwo? Ata 8.
Okay.
Okay, reke tũthiĩ na mbere.
Reke njũrie kĩũria.
Ngwĩciria Ngwĩciria hau no hota ku understand eh? Ũguo ithuĩ Aithĩramu tũbuataga desturi ya manabii ũrĩa mekaga, ũguo nĩguo twĩkaga. Ũguo ũngĩona mwana akĩruithio ena thikũ 8, ndũkone tarĩ ũru. Ndarĩ ũndũ wa gwĩka mwana, hawezi kufa, hawezi fanya nini, atapona tu. Hiyo ndio desturi ya Kiislamu. Haya, swali lingine. Nataka kumaliza niende kwa kina mama.
Ũndũ ũcio ũngĩ. No nginya mũithĩramu ehumbĩre ũthiũ. Ũthiũ. Kwĩhumbĩra ũthiũ. No nginya ehumbĩre.
Oh.
Mũhĩrĩga wa Sara.
Oh, atumia kwĩyoha gĩtambaya haha ũguo na gwĩkĩra kĩngĩ igũrũ. Ndaonekana maitho. Oh, kĩgĩa thikĩrĩria. Twĩrĩtwo atĩrĩrĩ. Reke ngũthomere haha hanini. Reke ngũthomere hanini.
Acha tuone Yohaneni. Vitu kitabu gani?
Soma tu hiyo 33:59 pia tosha. Ama 24
33.
24 31. 24.
Tutolee vitabu kwa gari.
24 31.
24:31.
Yes.
Haya. 31 inasema 24:31 inasema, inasema hivi.
Haya.
Nawaambie wa
Tathikĩrĩria hanini eh? Thikĩrĩria tũrerwo. Haya, soma.
Inasema hivi. Nawaambie waumini wanawake wainamishe macho yao.
Tũrerwo atumia a gĩithĩramu rĩrĩa marathiĩ na njĩra mũtigũthiĩ makĩroraga arũme. Eh? Mũndũrũme ũcio ũkona nĩ mũthaka wa wainamishe macho yao. No ti atĩ no inamie maitho nĩ ũgũthwo nĩ ngari, aca. Hehe, no lakini usiende ukiangalia vitu.
Na wazilinde tupu zao. Wala wasionyeshe uzuri wao isipokuwa unaodhihirika.
Na matikonanie, yani tũrerwo atumia rĩrĩa mekĩrĩte nguo matikae kuonanagia ciĩga ciao cia mwĩrĩ tiga iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai irĩkũ?
Na waangushe shungi zao vifua vyao.
Marerwo Nona ũguo mekĩrĩte arerwo gĩtambaya gĩkĩ akĩgũithie, yani gĩũke gĩkabe haha, nona ũthiũ haha ũguo ũkabe haha ũguo ithuĩ nona mara cover round eh, nĩwanyita eh? Haya, tuendelee.
Hata nimefunga hiyo aya. Ilikuwa ngapi? 34.
24:31.
24:31 inasema nayo baba. 24:31 inasema hivi: nawaambia Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao.
Yani kulinda tupu zao yani nĩ kwĩ yani nĩ ciĩga ciao nĩ gwĩciria nĩ mũramenya ũrĩa ndĩramini ĩni tondũ ciana itikomete no bado no mũthenya.
Wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika. Nao ni uso, na vitanga vya mikono.
Uso aigua ũthiũ Pole pole, ũthiũ na moko ekĩra buibui, no anyita ekĩra buibui ĩkinye haha ũguo, nona haha ĩni akinye ĩkinye haha ũguo. Endelea.
Inaendelea kusema 31. Sorry baba. Inasema hivi: na ni uso na vitanga vya mikono. Na wengine wanasema na nyayo.
Na kũrĩa thĩ nona ekĩra nguo yake mũtumia ũcio mũithĩramu nguo yake ikũrũke kinya harĩa thĩ, no anyita harĩa thĩ ĩyo no ĩthiĩ ona ĩkĩre thũng'wa ĩikũrũke biũ na ũthiũ, no gĩkĩ kĩngĩ gĩtambaya gĩkĩ gĩkĩragwo igũrũ rĩ, kĩu nĩ mũndũ enda gwĩkĩra no ekĩre, tondũ sana sana gĩkĩragwo kũrĩa mabũrũri macio ma gũkũ Middle East tondũ wa rũkũngũ. Na ũramenya kũu nĩ ũndũ wa rũhuho na rũkũngũ rũingĩ, atumia mekĩraga nyamũ ĩyo akehumbĩra maitho nĩguo ahote gwĩka atĩa. Na ũngĩenda ũguo ũngĩenda gwĩkĩra ti must wĩkĩre, ĩrĩa ĩ must nĩ ĩno ya haha, ũthiũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wazi, no gĩkĩ gĩa gũkunĩka ũthiũ kĩrĩa ti must. No wanyita ũguo mũkũrinũ, no wanyita hau eh? Kĩũria kĩu nĩkĩaiganĩra? Waiganĩra na kĩũria kĩu? Sasa hakuna microphone jameni, kule unajua sasa imekuwa microphone inatakana iwe pale.
Haya.
Wacha nimalizie. Haya, Mkolino ndio anauliza anataka.
Mic ziko, ngoja napeana hii mic nimpatie kijana moja.
Sawa, mpatie hiyo moja tu. Mkolino malizie, twende kwa wanawake. Chukue swali moja basi.
Agithomo.
Wagithomo. Wĩna kĩũria kĩngĩ?
Yeni.
Ũrauga atĩa?
Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua rĩ, mũthigiti-inĩ rĩ, nĩ njiguaga nĩ mũndũ nĩ amiragia kũmirio.
Aha. Akamirio mara.
Ĩĩ, rĩu ũnjokerie ũhoro ũcio wega.
Ai, swali ya Mkolino ni mzuri kabisa, na hiyo ndio kitu ambaye watu wengi wanaulizaga. Andũ aingĩ matũraga maugaga atĩ ithĩramu wona makua rĩ, mathiaga makamirio mara, ndiĩ ndikĩmenyaga kana matwaragwo bucĩrĩ kana makoragwo kũ. Mathiaga makamirio mara atĩ magacoka makarutwo nyama ingĩ cia nda.
Kana tiguo mwĩragwo? Sasa Waislamu, kitu ya kwanza, wakati mtu amekufa, sisi hatutoi mtu nyama ya tumbo, wala sisi hatukamui vile mnasema. Sisi ni kuosha, tunaoshaga mtu. Kwa sababu ya nini? Sasa nikuulize swali. Kwa mfano mama yako amekufa. Wanawake sisi katika Waislamu wanaoshwa na wanawake wenzao. Wanaume wanaoshwa na wanaume wenzao. Sasa wewe unaonaje mama yako mzazi amekufa, ameenda mochari, ameenda kuoshwa na kijana mdogo? Hiyo kuna heshima hapo? Mama yako aliyekuzaa anaoshwa na wanaume kule mochari. Sisi ndio unaona kuna tofauti kubwa sana na nyinyi. Nikiona hena tofauti nene muno ya inyuĩ na ithuĩ tondu ũndũ ũkoniĩ mathiko, tondu ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ta rĩu mami nĩ akua, thiĩ ndĩmũtware mocarĩ, athambagio nĩ kana kanini, yani kana kanini nĩko karamũthambia kamũrute nguo ciothe. Nĩ ũndũ kuona nĩ aibu, nĩ aibu kana ti aibu? Rĩu hau nĩ mwĩkaga mahĩtia, hau nĩ mwĩkaga mahĩtia manene mũno. Mocarĩ ũndũ wa gũthika andũ na mocarĩ nĩ ũndũ wokire waumire gũkũ Misiri mĩaka ya tene, ũkiuma Misiri ũgĩthiĩ Rũraya ũgĩcoka tũkĩreherwo gũkũ. No nawe rĩ, tarĩu microphone iko wapi? Uko naye? Yeah. Hebu patia na hii microphone pale. Patia Mkorino microphone. Tumalize hiyo swali. Swali mzuri sana ameuliza. Tarĩu Mũkorino rĩ, ngũrie kĩũria rĩ.
Ĩĩ.
We nĩ ithe nĩ Jesu nĩ akuire.
Ĩĩ.
Kũringana na nyinyi ũrĩa Akristo inyuĩ mugaga, ithe tiguo?
Ĩĩ.
Jesu rĩ athikirwo rĩ, athikirwo na ithandũkũ kana athikirwo na gĩtambaya?
Ambatire na mwĩrĩ na gĩthiko na gĩtambaya.
Athikirwo na gĩtambaya gĩtagwo gĩtama.
Gĩtama.
Kĩerũ kana tiguo?
Ĩĩ.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo rĩ, Anania na Safira akua rĩ, mathikirwo nĩ atumia kana mathikirwo nĩ anake?
Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ athuri.
Eh? Anania ũngĩthoma Atũmwo ibuku rĩa Atũmwo rĩauga Anania rĩrĩa akuire rĩ, athiki anake nĩo maumire nja makĩmuoya makĩmuoha na gĩtama kĩa white magĩthiĩ makĩmũthika, ithe tiguo?
Nĩguo.
No guo ithuĩ nĩguo Ithĩramu twĩkaga. Atumia mathambagio nĩ atumia ao na arũme mathambagio nĩ arũme.
Ĩĩ.
Na arũme nĩo mathiaga gũthika. Atumia nĩ matumia no moke no maikare haraihu tondũ ũyũ atumia nĩ andũ a kũrĩra, kũgũa, kũbeinti thaa ciothe, no anyita. Rĩu nĩ makoragwo rĩngĩ harĩa makĩrehe interference na kĩ na mathiko. Thĩinĩ wa Ũithĩramu arũme nĩo mathiaga gũthika.
Mũtumia Mũtumia he igongona angĩruta?
No ti atumia. Eh?
Mũtumia he igongona angĩruta?
Igongona rĩa kĩ?
Rĩa kanitha akiuge atĩ ndamũhoera, ndamwĩra maũndũ macio
Aca, mũtumia gwa ithuĩ no Ithĩramu tũtirĩ ahunjia atumia, ahunjia atumia mahunjagĩria atumia marĩ oika, no matihunjagĩria arũme. Ona kwanyu nĩ kũgirĩtio, inyuĩ nĩ mũregete, nĩ inyuĩ mwĩtuaga kĩrĩa kwaga kũigua. No anyita rĩu. Okay, na ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ kĩega.
Nĩ kĩega.
Okay, sawa, reke tuoe kĩũria kĩa mũtumia ũmwe. Oh, rehe microphone ĩyo. Ngwĩciria ciũria nĩ cingĩhire mũno na mathaa namo nĩ manyihire, koguo tũrĩkĩrie hau.
Aya, inshallah. Shukran sana Sheikh Hassan Kariuki. Na hii swali mimi naona watu wengi wanarudia sana. Ati kana Ithiramu nĩ mamiragio mara. Na hapa tumetengeneza josho hapa hivi ndio tunaoshea watu wakifariki hapo. Na huwa tunapenda sana mtu hata akifariki, kama ni kijana kijana, tunaruhusu vijana waingie pale na wazee. Kama ni mama, wanaume hawezi ruhusiwa, wanawake ndio wataingia. Hakuna gutire kumiria mundu mara uramumiria na design iriku. Maji pale kuna ile nini inamwagiliwa hivi tena, ni ile siku hizi wapi Imam Juma? Imam Juma ndio ni ile tu automatic, ni kitu inashikwa hivi akaitiririo mawe gogua, anatawadhishwa vizuri, anamwagiliwa maji vizuri, tena amewekelewa kitambaa hapa hapa hivi, amefunikwa uchi wake, hata wale wameenda pale haoni. Gutire kumiria mundu mara. Hizo ni propaganda, kwa sababu watu wanajua Uislamu ndio dini ya kweli, na muti uria wena matunda niguo wikagirio mahiga.
Ile kitu ambayo iko kizuri ndio inarushiwa mawe. Hizo ni propaganda, hakuna. So we Mkorino ulikuwa unaogopa kusilimu kwa sababu ati ya kumilio mara. Hakuna kitu kama hiyo. We silimu, hakuna kitu kama hiyo, hiyo ni propaganda. We tuwe kama Muislamu. Kwa sababu hao Wakorino ni Waislamu lakini bado hawajapiga shahada kabisa. Kwa sababu hawa hata venye wanavaa, wanawake wao venye wanavaa, hawa kidogo tu wamebakisha tu ile tauhidi peke yake. Wakikubali Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, wanakuja hapa msikitini. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Karibu sana. Kwa ajili ya muda imekimbia sana. Tutampatia mzee wetu kabla tuchukue swali upande wa wanawake. Naona maswali ni mingi sana upande wa wanaume, lakini naona muda tunaelekea asri na hatuwezi fikisha hapo. Hata watu saa hii naona wengine wanataka kuanguka kwa sababu wagatakate ni arare hedhina kidogo wajapata maji wala juice. So kuna mzee wetu kwa heshima zake amekuja, ni mzee wa kanisa ya PCEA ama sijakosea? PCEA sijui ni Stephen kama sijakosea. Asante sana, dakika 5 kwa sababu ya heshima yake. Ni mzee wa kanisa na amesema madamu Waislamu wako hapa, na amekuja mpaka compound ya msikiti na Ustadhi Juma na mzee wetu wa nyumba kumi, siku nyingine mnamleta pia, anaona huku ndani ya msikiti ndani, na akitaka kuwa Muislamu nafasi iko. Nafasi iko. Haya, dakika 5 ndio tumalizie na shekhe wetu pia.